Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wala sikumpata mtoto. Hukuwataka na hukuwataka kankula huu, wanasema watu wa Mombasa. Waliimba nyimbo watu Mombasa, hukuwataka na hukuwataka kankula huu. Yani huku anataka na huku anataka, hakupata chochote. Sasa namtaka ngamia, mmemkosa mtoto. Ngamia sikumpata na mtoto sikumpata. Janga hilo. Watu wanapata misukosuko wenyewe duniani, si mchezo. Fabadartu ilayhi, nikamkimbilia, ghaira anni lam astati inqadhahu, lakini mimi sikuweza kumuokoa mwanangu. Idh kana kad ata alayhi, alikuwa kishamuua. Ata alayhi maana kammaliza. Kwa hivyo sikuweza kumuokoa mtoto kafa. Nikaona sasa nimwache mtoto nimrudie ngamia. Falahiqtu bil ba'ir, nikaenda nikamfukuza ngamia. Falamma danautu minhu, nilipomsogelea, ramani birijlihi, akanipiga kwa mguu wake, ala waji, usoni mwangu, ramiyatan, pigo, hatamat yabini, lilipasua paji langu la uso, wa dhahabat bibasari, na kuniondolea nguvu yangu ya macho, nimekuwa kipofu. Kwa hivyo huku nimepofuka na kule mtoto nimemkosa na mali imekwenda. Ndio hivi nilivyo. Janga kubwa limemkuta huyu jamaa. Wa hakadha, anasema namna hiyo, wajadtu nafsi, nikajikuta mwenyewe, kad gadautu, nimekuwa fi lailatin wahida, ndani ya usiku mmoja tu, min ghairi ahlin, sina familia, yani sina mke, wala waladin, wala mtoto, wala mali, wala basari, wala kuona siwezi, yote yamenipotea, macho pia yamekwenda. Faqala alwalidu lihajibihi, yule alwalidi mtawala akamwambia mlinzi wake, hajibi ni bodyguard hapa, akamwambia bodyguard wake, yule mlinzi wake, intaliq bihadha arrajuli, nenda na huyu bwana, ila dhaifina, kwa yule mgeni wetu aliyokatwa mguu, Urwa bin Zubair, waliyaqussa alayhi qissatahu, namwambia akamsimulia kisa chake, liya'lama, ili ajue, anna fi nasi, kwamba wako watu, man huwa a'dham minhu balaan, wana mabalaa makubwa kuliko yeye alikukatwa mguu. Yule kapoteza mali, kapoteza mtoto, kapoteza mke na kapoteza na macho. Wewe si angalau umekatwa mguu tu, kimoja tu kimekupotea. Kwa hivyo wako watu wana mabalaa kuliko yeye, akafahamu hivyo. Ndio maana maneno ya Kiswahili yanasema hivi: tizama mbele kwa matumaini, utizame nyuma kwa shukurani. Tizama mbele kwa matumaini na utizame nyuma kwa shukurani. Ukitizama mbele ukamwona mwenzako kaendelea sana, weka matumaini, inshallah na mimi Mungu akinijalia nitakuwa kama vile. Lakini utizame na nyuma uliowapita useme alhamdulillah, mimi niko hivi, kuna wenzangu wana hali mbaya kuliko mimi. Kwa hivyo tizama mbele kwa matumaini, lakini utizame nyuma kwa nini? Kwa shukurani. Kwa maana huku nyuma kuna watu umewaacha wewe chungu zima, hawana chochote, saa hizi hawajajua watakula nini. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hapo ulipofika. Lakini mbele useme na Mwenyezi Mungu akitaka kunipa atanipa kama alivyowapa wengine. Kwa hivyo ya mbele atazame kwa matumaini na ya nyuma atazame kwa nini? Kwa shukrani. Tumefahamiana? Ili ukae vizuri katika ile imani yako siku zote. Usimkatie tamaa Mwenyezi Mungu, lakini usiwadharau waliokosa. Ushukuru kwamba wewe ulipopata hapo si haba, alhamdulillah. Kwa hivyo akamwambia, walamma humila Urwa ibn Zubair ila al-Madina, na Urwa bin Zubair alipochukuliwa kupelekwa Madina, wa udkhila ala ahlihi, akaingizwa kwa familia yake. Badarahum, aliwaanza qailan, kwa kuambia, la yahulannakum ma tarawna, la yahulannakum ma tarawna, yasikutisheni haya mnayoyaona kwamba mimi nimekatwa mguu. Falaqad wahabani Allahu azza wa jalla arba'atan min albanina, kwani Mwenyezi Mungu amenizawadia mtukufu aliyetukuka watoto wanne. Thumma akhadha minhum wahidan wa abqa li thalatha, kisha katika hao wanne Mungu akanichukulia watatu wakafa wote, akanibakishia mmoja. Falahul hamdu, basi ni shukrani, shukrani ni zake Mwenyezi Mungu. Wa atani, na amenipa arba'atan min al-atrafi, viungo vinne. Thumma akhadha minha wahidan, kisha akakichukua kimoja. Wa abqa li thalatha, akanibakishia vitatu. Anakusudia viungo vinne, mikono miwili na miguu miwili, mmoja akauchukua, akanibakishia mikono miwili na mguu mmoja.
Sasa hapa watoto aliochukuliwa ni mmoja na waliobakia watatu.
Ndio kinyume chake. Thumma akhadha minhum wahidan wa abqa li thalatha, kweli. Kisha akachukua mmoja akanibakishia wangapi?
Watatu. Sasa kinyume chake nilivyosoma mimi, nimesoma kachukua watatu kaacha mmoja, kachukua mmoja kaacha watatu. Sasa jazakallahu khair. Falahu alhamdu, basi zake shukrani. Wa atani arba'ata min al-atrafi, na kanipa viungo vinne. Thumma akhadha minha wahidan, kisha akachukua kimoja, wa abqa li thalatha, akanibakishia vitatu. Kwa hivyo watoto ni wanne, kachukua mmoja akanibakishia watatu, na viungo vinne kachukua kimoja akanibakishia vitatu. Hisabu imekwenda sawa sawa. Falahu alhamdu, basi shukrani ni yake. Wa aimullahi, na hapa kwa Mungu, la in akhadha Allahu minni qalilan, ikiwa kwangu Mungu kachukua kidogo, falaqad abqa li kathiran, kwa hivyo alichokibakisha kwangu ni kingi. Sawa sawa. Kama viungo vitatu kachukua kimoja, vinne kachukua kimoja kabakisha vitatu, watoto wanne kachukua mmoja kabakisha wangapi? Kwa hivyo alichochukua ni kidogo kuliko alichokibakisha. Sawa sawa, kanibakishia vingi. Hatari. Wala inibtalani maratan, ikiwa amenijaribu mara moja, fatalama afani, basi sana ameniponyesha marati, mara nyingi, muda mrefu ameniponyesha mara nyingi. Yani kama nimepata mtihani mara moja, mitihani mingapi imeniepuka? Mingi ilioniepuka, ndio maana nimefika palipofika. Hayo ndio maneno anayosema Urwa. Walamma arafa ahlul madinati biusuli imamihim, walipojua watu wa Madina kufika kwa kiongozi wao, wa alimihim, na mwanachuoni wao Urwa bin Zubair, tasayalu ala baiti, walimiminika nyumbani kwake, liyuwasu wa yuazzu, ili wamliwaze na kumpa pole, ili wamliwaze na kumpa pole. Fakana min ahsani ma uziya bihi, basi akawa mazuri katika aliyopewa pole ni kalimatu Ibrahima bin Muhammad bin Talha, maneno aliyosema, haithu qala lahu, pale alipomwambia abshir, hongera ya aba Abdullah, baba Abdullah, faqad sabaqaka udhun min a'dhaika, kisha kutangulia kiungo katika viungo vyako, wa waladun min auladika abnaika, na mtoto katika wanao, ila aljanna, kisha kutangulia wapi? Peponi. Mkono wako mmoja, kiungo chako kimoja kisha kwenda peponi, ambao ule mguu uliokatwa, na mtoto wako mmoja kisha kwenda peponi. Walkullu yatba'u al-ba'd insha Allah ta'ala, na wote waliobakia watawafuata wale waliotangulia apendapo Mwenyezi Mungu. Unaona maneno ya kuambizana hayo Walaqad abqa Allahu lana minka, na kweli hakika amebakisha Mwenyezi Mungu kwetu kutoka kwako, ma nahnu ilayhi, yale ambayo sisi fukarau ni wahitaji, wa anhu ghairu aghniyai, na kuvikosa hatutosheki, min ilmika, katika elimu yako, wa fiqhika, na ufahamu wako, wa ra'ika, na rai yako, nafaka Allahu wa iyana bihi, akunufaishe Mwenyezi Mungu na sisi kwa mambo hayo yaliyobaki. Tuseme amin sote. Wallahu waliyu thawabika, na Mwenyezi Mungu ndio msimamizi wa malipo yako, atakulipa. Wadhaminu, na ndio mdhamini, bihusni hisabika, kwa uzuri wa hesabu yako inshallah. Dhalla Urwa, aliendelea Urwa bin Zubair almuslimina kwa Uislamu, manara huda, mnara wa uongofu. Na hii inasomwa bifathi almimi manara na bidhammi almimi munara na manara. Wako unasema munara na wako unasema manara, na sio Waswahili tunasema mnara. Na ndio yako majina hasa maeneo ya Kigoma, Zaire, Burundi, majina ya manara. Ukisikia mtu anaitwa Manara mara nyingi inatokea upande huo wa Kigoma, Kigoma huko, wa Burundi, Burundi huko, wa Manyema, watu namna hiyo. Na wako watu majina yao nafikiri nyinyi mnawajua, wengine maarufu maarufu kidogo. Kwenye mambo ya michezo kuna ukoo mzima wa jina hilo. Kile maana yake ni mnara huo. Na sisi tuna msikiti hapa, msikiti nini? Bamnara. Sisi tunasema hatusemi ma, au sio? Ndio manara huo. Haya, manara tahuda, basi mnara wa nini? Wa uongofu. Wa dalila falahin, na dalili ya mafanikio. Wa da'iyata khairin, na kilinganiaji cha khairi. Tawala hayatika, urefu wa uhai wako, yani muda wa kuishi kwako. Na wako Arabu wengine tunawasikia wanasema tiwala bikasri ta'i, tiwala, na wengine tawala. Walaqad ihtamma akthara mahtamma, na kweli hakika alitilia umuhimu sana, kutilia umuhimu bitarbiyati auladi, kuwalea watoto wake, khasatan makhsus wasairi abnai almuslimina, na watoto wote wa Uislamu amatan, kwa ujumla. Alijitahidi kulea watoto wake vizuri na kulea watoto wenzake vizuri. Falam yatruk fursatan, hakuiacha fursa litaujihi, ya kuongoza, illa ghtanamaha, isipokuwa alitumia. Walam yada sanihatan, Wala hakuacha uwanja linushihim, wa kuwapa nasaha, illa afada minha, isipokuwa alitoa faida katika uwanja huo wa kuwapa nasaha. Min dhalika, katika hayo, annahu, kwamba yeye daaba, alidumu, ala hadhi banihi, juu ya kuwahimiza wanawe, ala talabi ilmi, kutafuta elimu. Idh kana yaqulu lahum, kwani alikuwa akiwaambia hivi: ya baniya, enyi wanangu, taallamu lilma, jifundisheni elimu, wabdhulu lahu haqqahu, na ipeni elimu haki yake inayostahili. Fa innakum, kwani hakika nyinyi, intakunu sighara qaumin, hata mkiwa wadogo katika watu, fa asa an yaj'alakumullahu, huenda Mwenyezi Mungu akakufanyeni bil ilmi, kwa elimu, kubaraahum, ndio wakubwa wao. Ilmu itakunyanyueni. Thumma yaqulu, kisha usema, wa sawata hal fi dunya shay'un aqbahu min shaykhin jahilin. Haya maneno wa sawata chini anayatafsiri uslubu ni mtindo, yustamalu, unatumiwa, listiqbahi al-amri, kwa kuliona baya jambo. Kwa hivyo hii ni phrase katika lugha. Wa sawata, aibu yangu we mimi, fedheha yangu mimi, au unaweza ukasema fedheha iliyoje, aibu iliyoje, ndio wa sawata. Mtindo wetu sisi mara nyingi unasema hivyo, aibu iliyoje, aibu kubwa sana eh? Katika Qur'ani imetumika iliyuriyahuma sawatihima fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa adamu rabbahu faghawa. Mbona hamunitikii? Inaonekana watu walioweka Qur'ani kichwani kidogo sana kwenye darasa hili. Napata support ndogo kweli nikizisoma aya. Ha, tulabu ilmi mko wapi? Mnanisapoti kidogo sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.